Wakazi wa kijiji cha Kibirashi wilayani Handeni mkoani Tanga wameiomba serikali kukomesha vitendo vya uhalifu vilivyojitokeza kwenye eneo lao ili kuruhusu shughuli za uwekezaji kuendelea, ikiwemo ujenzi wa mradi wa bomba la mafuta litakalojengwa kutoka Hoima nchini Uganda kuja Tanga, Tanzania. Tupate taarifa zaidi na Betha Mwambela kutokea Kilindi, Tanga.
Kijiji cha Kibirashi kipo wilayani Kilindi mkoani Tanga. Eneo hili lina mwingiliano mkubwa wa watu wanaofika mahali hapa kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo wafugaji. Januari 30 yalitokea mauaji na kufuatia hali hiyo wananchi wakatoa ombi lao kwa serikali.
Sisi kama vijana tunajiandaa kupokea mradi wa mafuta ambao utapita hapa kwetu, lakini sasa kwa haya matukio ambayo yanatokea yanaweza kutuasili sisi kupokea huu mradi kwa vizuri, kwa inavyotakiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali msaada wenu muweze kutusaidia katika tatizo hili hapa lililotokea.
Naomba mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi, naombeni ili mlifanyie kazi. Hao wote Wamasai wakusanyike, wakae mahali pamoja na sisi ili tuweze kukanywa.
Usishangae tukala njaa kwa ajili ya tukio kama hili. Tutaendaje kulima kama watu tunakuja kufuatiliwa nyumbani?
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Adam Malima yeye akataja kiini cha tatizo hilo.
Sasa nataka nikwambieni neno moja. Mimi mwakilishi wa Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye habagui mtu yoyote miongoni mwenu. Mnachopigania nini? Sasa nimekwenda pale Ngaroni, nimeshamalizana nao. Nimewaambia tatizo lenu, kalisema Bi Mwanaidi. Mnatambuana kwa makabila. Wamekaa pale wanasema wao wa Iraq, hawa huku wa Masai, hawa huku wa Ng'u, hawa huku sijui wa nani. Umeona wapi Tanzania hiyo? Tunaipeleka wapi?
Mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amefika kijijini hapa kwa lengo la kushughulikia tatizo hilo.
Ukijiingiza kwenye mambo ya uhalifu, wale wote waliofanya mauaji, narudia, wale wote waliofanya mauaji watakamatwa. Watakamatwa wakiwa hai au watakamatwa wakiwa wafu. Lugha yangu huwa ni moja. Lugha yangu huwa ni moja, Watanzania mnielewe. Hata kama kuna mgogoro wowote, usijiingize kwenye uhalifu.
Mpaka sasa jeshi la polisi nchini linawashikilia watu 25 kwa mahojiano kutokana na tatizo hilo. Betha Mwambela, TBC, Kilindi, Tanga.